Ah, wanafunzi habari zenyu? Ai, wewe unatusalimiaje ka news reporters ati habari zenyu? Tangu lini tukakuwa na habari? Hamjai koma, tunakoma kwani sisi ni maembe? Wacha tu niwachane na nyinyi mtaniambukiza ujinga. Anyways, toeni vitabu vya Kiswahili. Tumevitoa. Ai, na make sense. Hapana, vimetoka. Ai, vimetoweka. Kijana shut up. Ai, we ni hivyo usinikule, si uniambiange pole pole. No ache kubrushingi meno na mikuki ununue brush unanuka meno. Kijana mimi unaongelesha hivyo? Hapana. Ukicheza utakuja hapo uambie wanafunzi kenye nataka kusema. Sawa basi nimenyamaza, endelea kuhubiri. Ah, sorry, endelea kufunza. Unajua kijana na kuangalia hivyo unanikumbusha Overboy. Alikuwa anasomea huku I guess 1994 kama si 1995 na alikuwa tu na tabia kama zako but unfortunately alipata C- KCSE. Wa, hiyo yote. Kijana tulia nikuelezee. After 2 years kijana akaanza kuvuta bangi. Sasa ndio huyo ako Mathare Hospital. Wow, what a miracle. Yaani mtu anaweza manage kupata C- na alikuwa anavuta bangi. Hadi mimi nimeacha kusoma. Sijui hadi mimi niende bangi yangu. Ai hapana, ni kama nitaendea kokindo hata mimi nikuwe profesa. Hayuko Mathare Hospital kama daktari, ako Mathare Hospital kama mwenda wazimu. Ai, hiyo ni story ya boy mwingine umeanza ama? Hapana, is the same boy, is a mad person sai. Ai hapana, huyo alirogwa sasa. Unasema alirogwa, wewe unajua mwenye alimroga? Si ndio, alasi ni mrogi ama inaweza kuwa alirogwa na pasta. Kijana ushaijua uko na ujuaji mingi. Hata we ni mjuaji, umejuaje mimi ni mjuaji? Ni kama nitatoka hapa juu nikiendelea kukaa hapa naona nikipandwa na sukari bure. Se, onenu ya najisikia ka economy. Ati sukari ikipanda nadhani tutateta. Si panda hadi tokea kwa masikio. Kijana, let me warn you. The next time unaongea ndatenganisha hiyo kichwa na hiyo shingo. Juu unadhani imeunganishwa na super glue. Hii class tu imejaa wenda wazimu.